Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 14 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi, ukatufundishe kuyashika maneno yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema Mfalme Mchanga. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ile ya 2 na ile aya 11. Neno la Mungu linasema, wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Mamajusi waliondoka Yerusalemu peke yao. Usiku ulikuwa unaanza kuingia wakati wakitoka kupitia katika malango ya mji, lakini kwa furaha kubwa waliiona tena ile nyota na walioongozwa nayo kuelekea Bethlehemu. Hawakuwa na taarifa yoyote kuhusu mazingira ya kimaskini ya mtoto Yesu kama walivyojulishwa wachungaji. Baada ya safari ndefu walikatishwa tamaa na kutojali kwa viongozi wa Kiyahudi, na walirudi wakiwa na imani ndogo zaidi kuliko wakati walipoingia mjini. Walipofika Bethlehemu, hawakuona ulinzi wa kifalme uliowekwa kumlinda mfalme mchanga. Hakuna hata mmoja miongoni mwa wanaume na wanawake wenye heshima waliokuwa mahali pale. Yesu alikuwa amelazwa katika holi la ng'ombe. Wazazi wake, wakulima wadogo wasiokuwa na elimu, ndiyo walikuwa walinzi wake pekee. Je, kweli inawezekana kuwa huyu ndiye ambaye ilikuwa imeandikwa kuwa angeziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa, kuwa angekuwa nuru ya mataifa na kwa ajili ya wokovu wangu hata miisho ya dunia? Isaya sura ile ya 49 na ile aya ya 6. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Chini ya vazi la umaskini wa Yesu waligundua uwepo wa uungu. Walimpa mioyo yao kama mwokozi wao, na ndipo walipompa zawadi zao, dhahabu na uvumba na manemane. Walikuwa na imani kubwa sana. Ingewezekana kusemwa kuhusiana na mamajusi wa mashariki kama ilivyosemwa kwa akida wa Kirumi, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 8 na ile aya 10. Mamajusi hawakuwa wamegundua mpango mbaya wa Herode dhidi ya Yesu. Wakati kusudi la safari yao lilipokamilika, walijiandaa kurudi Yerusalemu, wakikusudia kwenda kumpa taarifa ya mafanikio yao. Lakini katika ndoto walipokea ujumbe wa Mungu kuwa wasiendelee kufanya mawasiliano na Herode. Wakipita mbali na mji wa Yerusalemu, walirudi katika nchi yao kupitia njia nyingine. Hali kadhalika Yusufu alipewa onyo na kukimbilia Misri pamoja na Mariamu na mtoto. Na malaika alimwambia, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Yusufu alitii bila kuchelewa. Alianza safari usiku na kwenda mahali palipo na usalama zaidi. Kwa njia ya mamajusi wale, Mungu aliwajulisha taifa la Wayahudi juu ya kuzaliwa kwa mwana wake. Katika tafakari zaidi, mwandishi anaweka maneno haya akisema, je, kuna uwezekano Mungu akamtumia mtu asiye Mkristo kufanya kitu anachokitaka kwa ajili yangu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lisema Mfalme Mchanga. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.